Mambo vipi, mambo ni aje wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Amina Rikesh. Kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, kuna Mtanzania mmoja hivi amemfuata Amina Rikesh baada ya Amina bwana kuwa ameposti picha yake safi tu katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Sasa kuna shabiki mmoja ambaye anajiita Hasimovich. Huyu bwana amejitokeza kwa Amina na kumwambia Amina kwamba bwana Amina, mimi nina dawa ambayo inaweza weka kusaidia kumroga ALIKIBA. Ila Watanzania wana vichwa vibovu kweli. So huyu hapa anasema Amina, mimi nina dawa ambayo itakusaidia wewe kumroga ALIKIBA ili aweze kukupa taraka yako uweze kuendelea na maisha yako. So manake huyu hapa sasa anamuomba Amina Rikesh kwamba je, upo tayari niweze kukupatia hiyo dawa umroge ALIKIBA ili aweze kukupatia taraka uendelee na maisha yako, kwa sababu Amina Rikesh inavyoonekana ni kwamba anahangaika kweli huyu mdada kupata talaka yake kutoka kwa ALIKIBA. Lakini ndio hivyo, ALIKIBA hataki kumpatia talaka, na watu wanasema kwamba ni kwa sababu ALIKIBA anaona bwana akimpatia talaka huyu mwanamke ataomba wagawane vitu, kitu ambacho ALIKIBA anakwepa, anaona uongo, ili vitu nivihangaikie mwenyewe miaka na miaka alafu nije tugawane na mtu, uongo. So ALIKIBA amegoma kutoa talaka. So huyu mwanamke anasema ALIKIBA, wewe uko huru, una date na wanawake tofauti tofauti, unajivinjari kila siku, lakini mimi siwezi kuwa huru na mahusiano kwa sababu niko kwenye kivuli cha ndoa. Yani hata kuchumbiwa inakuwa ni kazi kwa sababu mimi ni mke wa mtu bado. Kwa hiyo bado hajapewa taraka. Kwa hiyo hata mwanamke kuingia kwenye mahusiano labda ataingia, lakini kwa kujificha ficha. Endapo ataweka wazi, ALIKIBA ana haki ya kwenda kumshtaki yule jamaa na yule jamaa akamlipa mabilioni ya pesa, kwa sababu atakuwa ameoa au ametoka kimapenzi na mke wa mtu. Naona bwana. Kwa hiyo Amina Rikesh ndio maana sasa anaomba taraka yake ili awe huru pia na maisha yake, ni aweze kuingia kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. So inawezekana hata Amina Rikesh hana shida na mali za ALIKIBA, lakini ALIKIBA yeye ameshtukia mchezo. Jamaa ameangalia kule na sio hapa. Unajua zile. Kwa hiyo huyu shabiki bwana anasema uje Amina Rikesh, uje nikupe dawa ya kumroga ALIKIBA. Huyu akaja akasema kwamba mwanamke mjinga ndo anamroga mwanaume aliyemlea, kwamba aliyemletea maumivu na wasiwasi wa moyo. Mwanamke mjinga ndo anamroga mwanaume aliyemletea maumivu na wasiwasi wa moyo. Movich huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kwa kweli ni mwanamke mjinga anayemroga mwanaume aliyemletea maumivu na wasiwasi wa moyo. Sasa kama ni kweli, kwa nini unataka kumpa dawa ya kumroga Amina? Amina mwenyewe akaona hii comment ya Movich akaja akacheka kweli kweli. Baada ya kuona huyu Movich amesema huyu Movich kwamba ana dawa ya kumroga ALIKIBA. Amina akacheka kweli kweli kuonesha yeye bwana hawezi kufanya hivyo vitu. Yeye bwana hawezi kumroga ALIKIBA. Pia akaja akasema kwamba nipe mimi hiyo dawa kwamba nipe mimi dawa ya madeni. Movich akaja akasema kwamba nikiipata hiyo dawa nitaanza kuitumia mimi kwanza. Yeye akaja akasema ila wabongo bwana. Yeye akaja akasema kwamba do Amina mpaka mwenyewe amefurahi. Kwamba Amina mwenyewe tu imebidi afurahi kwa sababu wabongo wana vituko kweli kweli. Huyu akaja akasema King's wife. Huyu akaja akasema walishaachana wewe. Kaka hajatoa taraka bado ni mke wetu bwana. Kwa sababu kwamba Kiba haja sign divorce paper. Kwa sababu kwamba bado, kwa sababu kwamba kabisa. Huyu akaja akasema kaka na akili kubwa. Huyu akaja akasema kwamba kidini yetu alisha, kwamba kidini yetu alisha na miezi mitatu ishapita, hawaingiliani kama mke na mume, basi hapo imeisha hivyo. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba we never know. Huyu akaja akasema bado wapi, kwamba bado wapi?
Zile heka heka zote za kuzururishwa vipi? Kwamba zile heka heka zote za kudharaulishwa vipi? Yakaja akasema ulikuwepo kipindi wanadharaulishwa, kwa sababu kwamba kwani hukuona alivyokuwa anadai taraka zake? Yakaja sasa pia kwamba ndio jamani, hana shida shemeji. Yakaja akasema oo, anasema kwamba inatokea sometimes ila inabaki pale pale, hatuko wakamilifu. Anasema ndio maana sisi wanaume tunawahitaji sana nyie wanawake, mnatukamilisha sisi. Yakaja akasema juzi watoto walikuwa na ALIKIBA, kwa hiyo tunatumaini walikuwa wote. Huwezi niambia ALIKIBA alikuwa na zurura na watoto kwenye mihoteli mama yao asiwepo. Yakaja akasema inshallah kama watakuwa wameombana msamaha na kurudiana, kwa sababu kwamba lakini wa Kenya wajifunze, wanaume wa Tanzania hawana adabu. Yakaja akasema niliona, ila bado tunamtaka, that's why, kwa sababu kwamba Kiba bado anapumzika hapa, yale mazoezi anafanya kwa Danzel ni kwa ajili ya huyu mtoto. Yakaja akasema kweli kabisa tena, kwa sababu kwamba hapo sasa umeona yes, sema ndo hivyo. Hivi vitu viko kifamily zaidi. Muda mwingine ili upate amani, mwache wabaya waone hamna amani. Mwache wabaya waone hamna amani, kumbe ndani amazing. Yakaja akasema oh no please very charming. Yakaja sasa kwamba huoni Amina tunaye, anasema kwamba jua sio huyu amekonda sana. Anasema kwamba huoni Amina tunayemjua sio huyu amekonda sana, kwa sababu kwamba labda mnaopata ninyi tu, kwamba labda mnaopata ninyi tu. Anasema sio wanaume wa Tanzania, sema Tanzania mwenye jina maarufu sio wa kukurupukia, lakini wanaume wengine wa Kitanzania wako fresh. So huyu hapo okay, alikuwa anamjibu yule shabiki aliyesema kwamba wanawake wa Kenya inabidi wakae chini wajitafakari na wajiulize, waone kwamba okay, wanaume wa Kitanzania bwana sio wa kukurupukia.
The light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.